أعيذ صاحب كتاب هذا من شر ساكن الأرض ومن شر ساكن البيوت والزوار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا Muhammad خاتم الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Amma baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila laheri kiongozi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiongozi wa umma huu. Almustami'una alkiram, wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, Mwenyezi Mungu ametupa uhai na akatuwezesha tukaweza kukutana tena katika harakati zetu za chaneli yetu hii ya New Nuru Cinema. Lakini ili wewe kupata faida, tunasisitiza kwamba subscribe chaneli yetu hii ili uweze kupata haya na mengineyo ambayo yatakuwa yanamsaidia mwanadamu kwa kadri ya mitihani ambayo anayo na sehemu ambayo yupo na umbali ambao upo yeye na mimi tuko mbali labda, lakini mawasiliano yetu baina ya kufahamishana kupitia njia hizi ambazo zilizokuwa sahihi kabisa, basi walillahi alhamdu kwamba anaweza akapata faida, kwa sababu kinachozungumzwa hapa katika chaneli hii ni mambo haya, hakuna jambo lingine lolote. Na kama unataka kuthibitisha hilo, wewe fungua channel yetu tangu tunaanza kutupa klipu zetu, umeona kitu gani chengine zaidi ya vitu hivi? Basi utapata jibu kwamba hii channel ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni ya mambo mema, ni ya mambo ya kheri, kuelimishana katika kheri, kuwekana sawa, kusaidiana katika mitihani mbalimbali ya dua na solution za matatizo ambayo yanakuja katika mazingira ambayo wewe kwa kawaida huna mazingira hayo kuyafahamu katika njia ambazo labda kwa upeo wako ambao labda kuna watu ambao Mwenyezi Mungu amewapa upeo zaidi, na hatutakuwa sawa sisi watu wote. Kila mtu atakuwa na tafakuri yake, kila mtu atakuwa na elimu yake, kila mtu atakuwa na kipaji na Mwenyezi Mungu alichompa labda cha uwezo wake ambao tunaweza kusema kwamba ule ni uwezo maalum. Leo tunakwenda kuzungumza mada au tunakwenda kuelezea ndoto za kuota vitu vya asili au vitu ambavyo unavyoviona katika ndoto yako, lakini vitu vile ukawa kwanza unashangaa kwa nini vinakutokea katika hali ya kawaida. Vitu vya asili na makundi ya watu, yani kuota vitu vya asili na makundi ya watu. Nikisema vitu vya asili na makundi ya watu, vinafahamika vitu vya asili na makundi ya watu. Kuna vitu ambavyo kila asili labda fulani ya watu fulani wana asili yao ya vitu fulani na makundi ya watu. Dreaming of natural material and group of people. Dreaming of natural material na group of people, yani kuota vile vitu vya asili lakini na magrupu ya watu. Maana unaweza kuota labda umevaa kaniki, umevaa labda umechukua labda pembe, umechukua labda kibuyu, umechukua labda kaniki, umechukua vile vitu vya asili asili vile, lakini wewe upo, lakini upo na magurupu ya watu. Basi tatizo lako nini? Au ndoto yako ina maana gani? Au na kwa nini kila siku wote upo katika asili asili? Tukumbuke kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaambiwa kul fattabi' millata Ibrahim hanifa, ewe Muhammad, fata mila za Nabii Ibrahim. Wama kana min almushrikin, Nabii Ibrahim hakuwa mshirikina. Lakini mtu anaweza akaota yupo kwenye asili. Nikisema asili, vitu vya asili, labda nieleweke Kiswahili cha fasaha, ni kuota uko katika mizimu ya jadi ya kwenu. Labda nitakuwa nimeeleweka vizuri. Yani upo katika asili ya kwenu, labda upo katika kwenu, labda kuna mzimu, kuna mzimu wa kusemeshwa, kuna mzimu wa pango, kuna mizimu ya jadi, kuna mizimu ya kitu. Kwa hiyo wewe unaota upo katika maeneo yale kila kukicha, upo Ulaya, ukifumba jicho upo mzimuni kwenu, ukifumba jicho upo na watu kwenye grupu, lakini wanakupeleka kule kule katika maeneo yenu yale ya mila. Sasa sisi mila zetu tumeambiwa tufate mila ya Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim alikuwa sio mshirikina, alikuwa amefata kalima tukufu ya la ilaha illa Allah, wa idha maridtu fahuwa yashfin. Alikuwa akisema nikiumwa basi mimi namuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Mwenyezi Mungu akamwambia ya Ibrahim inni ja'iluka linnasi imama, Ibrahim, mimi nimekujalia kwa watu wewe ni imam, ni khalifa. Mungu alimpenda Nabii Ibrahim sababu alikuwa hataki asili. Nikisema hataki asili, baba yake kamkuta na asili. Baba yake asili yake alikuwa akiabudu masanamu. Nabii Ibrahim baba yake alikuwa akiabudu nini? Masanamu. Haimaanishi kwamba wewe uko Ulaya, Haimaanishi kwamba wewe uko Omani, haimaanishi wewe labda uko Katari, uko Marekani, kwamba eti wazazi wako walikuwa wana asili ya kwenu ya mizimu ya kuabudu mashetani, kwamba na wewe msomi una PhD, labda wewe msomi labda umetafuta maisha, kwamba lazima uache usomi wako uende katika mila za kijadi ukagange, uache kufanya kazi kusaidia taifa, uende ukagange ufanye mila. Hapana. Katika mila kiuislamu basi utakiwi kuingia katika mila ambazo si mila sahihi za kumuomba asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mila zinajulikana, kuna watu wana makabila yao, wana asili zao. Hii inafahamika, haina shaka. Katika Tanzania kuna maasili, katika Omani kuna kila mtu ana asili yake. Lakini mimi nazungumza ile asili, dreaming of material, yani zile asili za uganga, asili za uchawi, asili za mizimu ambazo wewe utakuwa unaota kila siku. Wewe upo na magurupu ya watu, halafu wanakupeleka kule, wanakuambia huu mkoba urisi, wanakuambia bana wewe, bana haya mambo yako bana wewe unayopata, basi wewe unatakiwa uende kwenu, upande ndege uje Afrika, upande ndege uende Omani, upande ndege labda uende nchi fulani, urudi kwenu ukafanye mambo ya asili, kwamba yale ni mambo ambayo zile ndoto ya aina gani? Kwa sababu naielezea vizuri, twende pamoja biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwanza, ile ni ndoto ya sihar, ile ni ndoto ya wachawi. Ukiota vitu vya jadi, ukiota upo kwenye mizimu, ukiota upo unalazimishwa mikoba, basi ujue kwamba ni ndoto ya kichawi au ni ndoto ya wachawi. Hili ni kundi sasa la wachawi ambao wanataka umuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanataka maisha yako yakabidhi mizimu, na ndio maana usiku ukilala wanakuonesha zile ndoto, wanakuotesha sana mikoba, wanakuotesha na mambo ya asili ya nyumbani kwenu, unaota asili, unaota asili, unajikuta kwamba wewe mwisho unasema hapana, haya matatizo ninayoyapata huku niliko inaonekana kwamba ni mambo ya nyumbani. Unapiga simu unamwambia shangazi, mimi nasumbuliwa sana na naota sana niko katika asili yetu, nimekuja hapo. Basi shangazi kwa vile hana elimu ya kumuelewa Allah, kwamba basi itabidi urudi huku huku, itabidi tuyafanye. Hebu angalia, unapanda ndege milioni 3, milioni 2 na gharama zote, unakuja labda katika nchi yote ambayo ulipo wewe, unatumia karibu milioni 4, unakwenda kwa waganga kuyafanya milioni 5. Subhanallah. Kwanza unamkufuru Allah, la pili umetoa wakati wako, la tatu hutofanikiwa kwa sababu ile njia unayotumia wewe sio njia sahihi ya kumwelekea Allah. Hata kama una mitihani ambayo inakupata katika ndoto, hata kama ulifungwa na kazi, hata kama labda hujapata vibali vya kuishi, hata kama labda una matatizo mbalimbali, unatakiwa umwelekee Wahidul Ahad wal Wahidul Ahad, Mola mmoja ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujalia, atakufungua kwa idhini yake. Rabbal Arshil Izzati Salam anasema inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Mungu anamwambia Mtume, tutakufungulia mambo mengi sana na tumekusamehe madhambi yako na wewe tutakunusuru. Ikiwa Mtume kanusuriwa kwa sababu alikubali ile azma ya kusema la ilaha illa Allah, basi na wewe utasamehewa madhambi yako na utaondoshewa maradhi yako na kila kizingiti ambacho kimekuja cha jadi cha usingizini. Unaota labda kuna watu wanaota usingizini mwao wamekamata pembe. Yaani mtu anaota ana pembe halafu anafukua na jini kapandisha. Mtu anaota usingizini labda amekamata mkoba wa uganga, ndio vitu vya asili, natural material hivyo vya asili. Amekamata mkoba wa uganga, ananipigia simu, kuna wengine ananipigia simu, shekhe, nimekuona YouTube lakini shekhe mimi huo uganga ndio familia. Hapana, acha uganga. Na huo uganga wa familia yenu, pengine kuna watu nao wanatumia ubaya. Yaani huo uganga, huo uganga, uganga huo unaambiwa una wema, uganga huo una ubaya. Ndio maana tukasema shiriki yote ni haramu. Mimi napiga X kwamba hakuna uganga, hakuna mizimu, isipokuwa ni vitu vya haramu kabisa ambavyo havitakiwi kuvifanya. Kwa hiyo ajue mtu akiota ndoto hizi za kuona material kama haya ya asili na mambo ya uganga na mizimu, ajue na makundi ya watu, basi ajue hii ni ndoto ya kichawi au ndoto ambayo watu wanataka aingie katika madhambi, aingie katika husda na anafanyiwa ubaya. Lakini huu uchawi lazima tujue, as-sihr, uchawi, ikhraju al-batil fi surati al-haqi, kuitoa ile batil kuifanya ikaonekana haki. Na ndio maana wao ukiota ndoto hizi utaona kwamba ala, basi kumbe njia hii ya mimi kufanikiwa, ala, kumbe mimi huku nateseka bure, huku sijapata kazi mpaka leo, nipo labda katika sehemu natafuna hangaika, kumbe mimi natakiwa niende kwenye asili. Na maana inakujia ile sura ya haki. Sasa unaifanya batil, unaifanya haki, na haki unaifanya batil. Huu ni uchawi.
As-sihr ikhraju shay'in min ahsana ma'adhimatan hatta yufataha. Kumbe kuna uchawi ambao umekuja katika ile ndoto yako unakusababisha kwamba wewe na wale majini. Maana mtu akiota ndoto hizi za vitu vya asili mara nyingi sana anasimamiwa na wale majini. Yaani wale majini ambao wao wanakusumbua mwilini mwako pengine huwajui, lakini usingizini ndio wanajitokeza sasa kukodesha vile vitu vya asili na yale mambo ambayo ya mizimu ya kwenu, mizimu ya babu, mizimu ya bibi, mizimu ya mama, mizimu ya nani, ni mradi kwamba labda kulikuwa kuna asili fulani ambazo wewe unatakiwa labda uweze kuzifanya katika aina mbalimbali. Lakini tunasema kwamba huu ni mtihani. Huu ni mtihani ambao mtihani huu tunatakiwa sisi tuweze kuutoa. Kwa hiyo mtu akiota ndoto hii anatakiwa aweze kutafakuri sana na atafute ufumbuzi, asiweze kukubali na hawa ile grupu la watu ambao unaliota litakufanyia vitu mbalimbali, vitakushauri. Unaweza kuota usingizini umelala, wanakuja watu wanakushauri, bwana we ingia ngomani bwana, hii ndio asili ya nyumbani kwenu wewe. Ifanya hivi bwana, uwa mtoto wako bwana ili ufanikiwe. Unaona huu mzimu wa kwenu unataka mtoto. Wewe utaamka asubuhi utamuona mwanao unasema ah, basi bora mimi nimtoe mtoto wangu. Subhanallah. Subhanallah, ukamua mtoto wako sababu ya ndoto hii. Unaweza ukafanya, Mungu akunusuru. Wa qatlu nafsi allati harrama Allahu illa bilhaqi, ukaua nafsi ambayo Mungu ameharamisha isipokuwa kwa haki. Subhanallah, ukapata mitihani, ukaingia katika mikono ya sheria kwa sababu eti mzimu, eti vitu vya asili vimekupeleka mpaka sasa. Kuna watu wallahi alazim wamehangaishwa na mambo ya asili mpaka sasa hivi wamekuwa karibu machizi. Wamehangaishwa na mizimu yao ya jadi mpaka wamekuwa familia nzima wote wamekuwa wandaazimu. Wamehangaishwa na mizimu ya jadi mpaka hawana. Wangekuwa na magorofa wangejenga, wangekuwa na magari, wangekuwa na majumba, lakini wamehangaika kila waganga, wameteseka kuwafata ili mizimu ya asili iondoke na mambo ya jadi kama haya ya kuota mandoto ya kichawi, lakini imeshindikana kwa sababu njia ulizopita sio njia sahihi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezitaka, ili mradi wewe uondokane na hii ndoto ya kuona mizimu ya jadi na mizimu ya asili. Wa maana anna albasara ma tukhfiu, sababu jicho lako usiku huwa linafungwa na hawa watu, wakija jicho lako wanalifunga, yani hichi kikundi cha asili ya kwenu au asili ya mizimu wanakifunga kabisa. Wayasta'laba bishay'il muayyina duna ghairahu, wanakufanyia vitu ambavyo kwa akili ya kawaida vitakuwa kwa macho ya kawaida huwezi kuviona. Jambo la kwanza anataka kufanyia mtu katika ndoto hii, akakuletea labda ng'ombe, mara unaletewa usingizini ng'ombe, mara unaletewa damu, mara unaletewa mgonjwa umtibu, yani mambo ya asili. Mara unaletewa mgonjwa umtibu, unamtibu, unapandisha mashetani usingizini, unaona, yani kumbe unajiona wewe mganga, kumbe ni mambo ya asili ya jadi ya kwenu yanataka uingie katika shirki. Ndugu yangu, aadhana Allahu min dhalika, Mwenyezi Mungu atulinde, wa aadhaka Allahu, na akulinde na wewe ambaye dada yangu unateseka, unafanya kazi huna raha, mizimu ya kwenu, uko katika nchi mbalimbali, watu wanataka ufanye kazi utulie, lakini huwezi kufanya kazi. Umefanya kazi leo usiku wanakufuata, unadondoka, unaanguka kazini, unatetemeka. Labda katika ndoa yako umeolewa leo, basi mara mizimu haijakubali aolewe huyu, una mume unamkamata, unamkaba. Kuna mtu kanitumia message mimi, yuko katika nchi ya Oman, nimemkaba mume wangu tafrani. Subhanallah, mitihani mbalimbali, kwa sababu anasema mizimu ya jadi imekataa. Kwa nini kaolewa ati hajapewa taarifa? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yani sisi tutake kuoa au watu tutake kuolewa tukatoe taarifa kwenye mzimu kwamba jamani, tumekuja kutia buhuri, mtoto huyu anaolewa. Ndugu yangu, jambo la haram, la haram, la haram. Ndoto ambazo unazoziota hizi, basi umwelekee Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ni mtihani mkubwa ambao utakuletea madhara kabisa katika hali ya kawaida, kwa sababu ni ndoto ambayo ya aqidul jinni, anaitumia jini, kwa sababu akishakutuma jina mauzuratan min al-arwahi, wanakuja kuhudhuria katika ile ndoto yako na wale wachawi. Yani wanakuja majini, wanakuja na wale wachawi katika ile ndoto yako kuja pale. Wa mithlaha anna al-insana manamiki mulkan min al-malaikati, unaweza kuona wewe kama una hadhi ya malaika, kama una hadhi ya mfalme mkubwa, unapewa cheo, unawekwa katika vigoda pale, vigoda vya jadi vile, vitu vya jadi hivyo, vigoda vya jadi, unawekwa katika yani nguo za jadi kama Masai vile vitu, yani vitu tofauti, unawekwa katika vile vitu vya asili mbalimbali. Halafu imra'atan yadhada nafsaka thammin ala yadaka dhaida, unaambiwa chukua uganga huu, chukua bwana, wewe unatibu wewe, yani unakabidhiwa vitu. Yani mtu anaamka asubuhi anajiona mimi nishakuwa mganga, jana usiku niliota nimekabidhiwa uganga wote. Kumbe hajui mashetani wale na kile kikundi cha wachawi kwamba wanataka uingie katika shirki ambayo itakupelekea katika mitihani mikubwa. Kwa hiyo ningeomba ndugu zangu ambao wanaota ndoto hizi, lazima umwelekee Allah subhanahu wa ta'ala na wajue kwamba hii ni ndoto ambayo ya mitihani, ndoto ya mizimu. Lakini arruya allati tasbaha bishahri, hii ni ndoto ambayo inakuja Katika shiham inakuja kwa spidi mno. Mtu ambaye anaota ndoto za vitu kama hivi ya jadi na mizimu ya jadi anaota kwa spidi sana, na kila siku huwa anaota, haipiti siku mbili mizimu inamuotesha tena usingizini. Leo kaoteshwa, kesho kuna jambo. Na mara nyingi sana hivi vitu ambavyo unavyoviota katika ndoto huwa vinatokea tokea, yani kukuonesha kwamba labda wana nguvu hawa mashetani ambao wanakuonesha vile vitu. Unaweza ukaota labda kesho utapata pesa, na kweli unapata pesa. Unaweza ukaota kuna mtu anakuja kwako umtibu, na ukaamka asubuhi ukakuta mtu anakugongea mlango, mimi nimefahamishwa nina majini yangu wamekuja unitibu. Unajiona wewe tayari malaika ushapata wahi, subhanallah. Kumbe hujui kwamba yani ile mizimu ya asili ya kwenu na ile mitihani ya jadi, mitihani ya asili ile inakufuata wewe kukuingiza katika shirki. Utashangaa, mimi mganga, mbona mimi sijui kusoma? Mbona mimi sijui uganga, inakuwaje? Mimi nimefahamishwa unitibu, tena nitakupa pesa yoyote. Sasa nafsi imeumbwa na kutamani kitu, sema kwa vile mimi shambi hapo kuna pesa, unaingia sasa wala hujui. Mimi sijui, lakini unakaa mwenyewe. Ukilala usiku anakujia tena jini yule yule. Anakwambia bwana wewe alokuja jana mimi nimemleta na utamtibu. Hata nitamtibu vipi? Kesho mimi nitapanda kichwani mwako. Akija wewe chukua shuka nyekundu, chukua shuka nyeupe, nitapanda jini moja moja, mimi nitasema dawa nitatoa mie. Subhanallah. Unaamka asubuhi unajikuta tunakwenda zako kwa sale madawa kule kwa Zanzibar, au sehemu unanunua vitambaa vyekundu vyeusi sehemu gani? Halafu anakuja yule mtu, ukichukua udi tu, unapandisha jini. Na ukipandisha jini unamuagua. Kumwagua akili si kichwani mwako, jue lile jini ndo linaagua. Na wallahi alazim, pale unapomuagua unampa ramani yote kama ilivyokuwa ya matatizo yake, mpaka anasema twaire taire bwana mkubwa we, taire kweli bwana, kweli bwana. Hasa hapo ndo asili unaanza kuwa mganga na mshirikina sasa. Kumbe jini alikuchukua katika ule usingizi na ile ndoto, lakini laiti ungetafuta wafasiri, laiti ungetafuta watu wa kheri, laiti ungetafuta watu wa dua, wangekuwekea sana kwamba hayo mambo yaache, ni mashetani tu yanataka umuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Cha muhimu izidisha ibada, cha muhimu kuna dua hii ifanyiwa, cha muhimu kuna dua hii jifanyie, cha muhimu kuna njia hizi zipite, ili mradi kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lianna Yusuf alayhi salam, kwa sababu Nabii Yusuf alayhi salam kana 7 sinin qara'in ru'yatu fasahat. Nabii Yusuf alikaa jela karibu miaka 7, lakini katika jela miaka 7 si kama Allah hakutaka kwamba atoke, lakini ili atoke katika kile kifungo, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala almuwakilu birru'ya sadiquna wa man samsa, aliweza kufasiri ndoto ya watu wale ambao walikuja katika ile jela akafasiriwa. Kwa hiyo wewe ili kutoka na hicho kifungo ambacho unacho, ili mbele kusitokee mitihani, kwa sababu ndio unaota sana ndoto hizo, basi utakiwa pale pale utafute mfasiri wa kukutoa katika hiyo hali na kukuweka katika hali ya kawaida. Maana hali ya kawaida inakuja kwa sababu ya utbatun maisara, kusoma ile dua maalum, lakini vile vile khairun raaita wa khairun ma raaita, ikiwa khairu umeiona ikae pale pale, kama kuna shari basi iweze kuondoka katika hali ya kawaida. Yadhribu al-amsal al-adamaini, tunapewa mfano katika mambo haya. Fayarahum bidhafi Allah ta'ala min ilmi, unaweza ukaona ndoto ambayo Mungu anakuletea kama ni elimu fi lawi al-mahfudhi, ambayo imeikwa katika lawi. Kuna ndoto ambazo lawi al-mahfudhi ma huwa qa'in an khair au sharri, lakini kuna hizi ndoto ambazo si za kawaida za mizimu na nini, hizi qa'in wa sharri, kwamba zinagusa sana katika mambo ya shari. Ina maana ukiota hivi basi wewe ujue una shari na maadui, una shari na wabaya, una shari na mizimu, una shari na mashetani wa mizimu, una shari na watu ambao walikuwa wakiabudu mizimu. Kwa hiyo katika familia yenu ile imekuwa kama sasa nyote mufate pale. Hapana, msifate asili za kishetani, kwa sababu mitihani ambayo mtakuja kuipata baadaye ni mitihani mikubwa ambayo baadaye itakuwa kwenu kujitatua ni tabu. Na watu wengi sana ndoto hii imewadhamisha katika maisha. Ndoto za mizimu hizi, kufatafata mizimu, ndoto za vitu vya asili imewadhamisha katika maisha. Istihdharu shayatin, kwa sababu mashetani ndo anahudhuria sana katika ndoto hizi za kuota vitu vya asili na jadi. Watakallama ala alsinatahum, na wanazungumza katika ulimi wao hawa majini ambao wa jadi ya asili, ili watoe madawa. Warubama dallata ru'yatu anil labasi, na wanatoa zile nguo za kuweza kwamba mimi ni jini, mimi jini fulani, kwa hiyo mimi umeniota basi nitafutie nguo nyekundu, mimi nitafutie nguo nyeusi, mimi nitafutie nguo aina mbalimbali. Maakula rubama dallata alayhi, na kuna vyakula ambavyo watakuwa wanataka kwako, sababu umeota usiku, labda umeota labda usiku kule Zanzibar kwetu wanasema kwamba labda umepata majini wale wa kibuki, ina maana atakwambia mimi nataka pombe, labda nataka sijui vitu gani, pigiwe ngoma nini. Yani kuna vitu ambavyo si vizuri katika Uislamu kuweza kufanya. Albaid Mtu atakaye akae navyo mbali kabisa, ila alji'ata allati naumi biha, kwa sababu vimekuja katika njia ya ndoto, usivifatishe. Fatisha vitu vyote vilivyokuwa vya kheri. Ukiota kheri, ukiota umeenda msikitini kaswali, ukiota umeenda Maka fanya utaratibu uende Maka, ukiota labda unatoa sadaka toa sadaka, lakini kuliko kufatisha ndoto hizi za vitu vya jadi na mizimu ya jadi ukasema mimi lazima nifanye, utakuwa umemkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile katika ndoto hii al-insan fil manam, huyu mtu ameshalala, bulu'ul muradda wa khairi ma yara rajulu fi manamihi abwahu au jaddahu au jaddahu au ahadun aqaribahu. Anaweza akaona katika lile kundi ambalo linalokuja katika mambo ya jadi, kuna baba yake, kuna mama yake mdogo, kuna shangazi yake, kuna mtu ambaye wa karibu. Yani anakuta kwamba hichi kikundi kinanifuata, kinaniambia tugange, kinaniambia tufanye mambo ya jadi. Namuona shangazi, mjomba, ina maana na wao wote na wao wanafuata hii jadi, au na wao wote wapo hapa. Shetani anaweza akajigeuza katika hali mbalimbali, mradi wewe uingie katika dhima, akajileta katika sura za wale, sura za wale, kwa sababu al-akabir bil bishara. So kuna bishara kubwa katika hii ndoto. Kwa bishara gani? Anasema thiyabu nasi ya ala yahsanahum, angalia zile nguo ambazo wamekuja nazo katika ile ndoto, wale watu wa mizimu ya jadi wamekuja na nguo gani? Anasema alwanu mukhtalifa, wana rangi tofauti, alwanu aswadi, rangi nyeusi, wa alwanu alahmar, na rangi nyekundu. Lakini idha ma dhara bil ahmar, ikiwa watu wale wamekuja na rangi ya mchanganyiko, wamevaa nyekundu, wamevaa nyeusi, wamevaa nyeupe, ina maana wamechanganya rangi zote hapo, basi min saimatan ala sabi raqab almu'budi min as-sa'd, basi hao ni kikundi cha wachawi ambacho kimekuwa kina asili ya kuweza kukufanyia katika mambo ya jadi. Kwa hiyo usikubali. Hapo lazima tutafute. Hapo lazima unitafuta meshaka, hapana, haya mambo ya asili ya jadi mimi ndo nayaona sana kwa kadri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyonionyesha katika ndoto, basi mimi naona sana. Na kila nikilala basi mimi napandisha mashetani ya jadi. Lakini kuna watu ambao watakuwa wao hawaoni katika ndoto hizi za mizimu ya jadi, lakini wanapandisha mashetani ya jadi, yale majini ambayo ya mizimu hayataki kutoka. Wanasema nahnu uqbatun wasuflatul ula, sisi ni mashetani ambao wajadi na hatutoki. Hapana ndugu yangu, nimeandaa dua maalum. Nimeandaa dua maalum kwa mtu ambaye ana matatizo haya ya asili ya jadi na kuota vitu vya asili katika mizimu. Dua hii tunakwenda kuifanya kuanzia muda huu wa leo. Na muda huu wa leo dua hii itakwenda kufanya kwa mtu yeyote au familia yoyote ambayo ina matatizo haya. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tutafanya dua hii kwa kuifanyia familia hii, kwa kukufanyia mtu wewe, kwa kuifanyia ndoa hii, ili mradi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumuombe katika dua hii, ili mradi akaondosha yale matatizo ambayo unayo na mitihani ambayo hii inayo, basi wallahi alazim inakwenda kuondoka katika dua ambayo dua hii inakwenda katika siku saba, siku saba, masaa saba na nyakati saba, murabbitu al-sabi'atul azmi. Na dua hii itakwenda kuvunja ile jadi au kuvunja ile asili. Na siku ya kwanza itasomwa suratul Waqi'a, suratul Najmi na suratul As-Sajda. Hizi katika sura tatu zitasomwa, na zikimaliza kusoma sura hizi tatu katika dua hii ya kumtoa yule mtu anayeota ndoto hizi za kuota mizimu ya jadi ya mitihani, itasoma ile asalisa a'idhu nafsana billahi ta'ala ila sawa'i min sharri ma yaliju fil ardi wama yakhruju minha wama yanzilu minas samai wama ya'ruju fiha wa huwa fil ardi wa ila Allahi turja'u al-umur yuliju al-layla fin nahari wa yuliju an-nahara fil layli wa huwa alimun bidhati as-sudur u'idhu nafsana wa ahlina wa malina wa waladina. Tunajikinga kwa Allah na nafsi zetu na mali zetu na watoto wetu. Ina maana jadi unaikusanya yote familia, humwachi hata mtoto. Wama hawalana rabbi wa ahla hazanina ومن أسار إلي وعمل معي معروفا بيده العظامة نسألك إلا الإجابة لا إله إلا الله هو عالم الغيب والشهادات الرحمن الرحيم هو المالك الحي القيوم القدوس ذو الجلال والإكرام العزيز الجبار سبحان الله جل وعلا سبحان الله جل وعلا سبحان الله جل وعلا. فإن لنا ولكم في الحق ساعة فإن تقوا عاشقا معليا طاركا معليا أو داعيا مبطلا مؤذنا متعصدا متكرما حمل القرآن وانطلقوا إلى عبدك الأوطين يرسل عليكم شواظ من نار ونخاس فلا تنصرن. بسم الله ومن الله، بسم الله وإلى الله، بسم الله ولا غالب إلا الله، بسم الله ختابة على حد حد إلا الله حيث لا ما كان وحيث ما توجه ولا تقرب إلا في اعتصاله ولا في مال ولا في الليل ولا في النهار وكلما سمعت بالأذكارها من عظيمة بلا إله إلا الله غالبا بشر وعلى من عظم من كل وهو على كل قدر قدير وعفظنا من جميع الشرك والأوهام ومكتوبة على سرائط العرش العظيم لا إله إلا الله وحده لا شريك له وعباد الذي حي القيوم والكرسي ولا يزال بالعرش الذي لا يقام به العظمة. Ni dua hii itasoma katika ile siku ya kwanza, lakini siku ya pili baada itasoma Suratul Kahfi, Suratu Al-Imran na Suratu Tauba, lakini kuna dua yake itasoma mara 27. Ni kisomo kirefu sana. Dua gani? Tutasoma bismillahi alladhi najja bihi Yunus, kwa bismillah ambayo ilimkinga Nabii Yunus katika ile alivomezwa na chewa, wa biismi alladhi khalaqa bihi albahara li Musa, na kwa jina la ambalo Nabii Musa alipasdhalata alayhi Musa bituri Sinai, kwa dua ambayo alikuja nayo Nabii Musa katika mlima wa Sinai. Wa u'idhu sa'ibi kitabi hadha kull ainin nadhira kull ainin nadhira wa dal masabi al asnatiqan bil lisan al qadima wa u'idhu mimman ya'mal bihi su'an wa ya'mal al khataya wa fi 'ammi laha min dhakarin wa untha. Kwa hiyo dua itasoma mara 7. Wallahi alazim, kisomo hichi niliwafanyia, kuna familia moja ambayo inaishi katika nchi ya Australia, walikuwa wanateswa na mizimu kama hii, wanaota mandoto ya kwao mizimu mizimu. Nikawaambia wallahi alazim, na kufanyeni dua hii mimi na nyinyi tukiwa nia safi, wallahi katika familia yenu kama kuna ubaya basi Mungu ataudhihirisha. Angalia, wao wapo Ulaya, Australia, nimesoma dua kwa muda wa siku 7, basi katika familia yao kilichotokea mimi siwezi kukihadisia hapa, siwezi kuhadisia kabisa. Ni uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala katika dua hizi kubwa. Siku ya tatu inasomwa suratu Sabbaha lillahi ma fi samawati, suratul Ashri, alafu inasoma waturi wa kitabin masturi na waswafati safa, alafu kuna dua inafuata, yani unasoma hii mara 27. Uidhu sahibi kitabi hadha min sharri saqini al-ard ومن شر ثاقن البيوت والزواري ومن المزابير ومن شر ما يصنع الخطيئة أو ياد به العطائر الأحد من شر ما استطعت بالقرآن والمعاد ومن شر من المقائب وأعيذ صائب هذا الكتاب من صائب القوة والمحبة العطوسية من كل بلاء البشر. بسم الله تسبيح على ما كان بالعظم. سبحانك لا إله إلا أنت رب البصر العظيمة والحوش تسبق الأملاك إلى عروبها والشمس على أعلالها والنعر على بساطها والقواكب على مجاريها والنجم على صاريها وبالعظيمة أقسمت عليك بعكس مع المالك الجليل أن تصف عنا حامل هذا الشيطان المريد أن يجعل معه ما يذ من الجن والاسم والتمدين والحرائن حامل على غطار وعظمة بالبقاء. حسبك الله وبكل جبار من شيطان الحرب. Nikisema mina shaitani alharb, katika mashetani wa vita, maana hivi ni vita ambavyo unapambana navyo vya familia vya jadi. Pengine katika familia kuna mtu kishakuwa mchawi anataka familia aimeze, auwe kila mwaka anaondoka na kichwa kimoja. Ikifika miezi 6 anaua mwingine. Anaua ni Allah, lakini yeye ni sababu tu ya kukucha maradhi, au hata asipokuua hata kukudondosha katika kitanda. Leo kaumwa huyu, baada ya miezi 6 kifo kile kile, mazingira yale yale, kaondoka mwingine, familia ile ile. Ni mtihani ya Allah, Mungu anaandika, lakini mnaangalia na ile mitihani jinsi gani ilivyo. Kwa inshallah biidhnillah tabaraka taala utanitafuta tufanye dua hii kwa muda wa siku 7, na ina vitu vyake maalum utakuelekeza, namba zangu za WhatsApp zinapita hapo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini la mwisho tunasisitiza zaidi kwamba tunahitaji kwa wale ambao wanafuata channel yetu, tunahitaji 600,000 kwa ajili ya matofali. Matofali haya kwa sababu ya kituo chetu kikubwa sana na madrasa kubwa sana ambayo tunaishughulikia na kituo chetu cha dua. Kwa ningewaomba wale watu ambao wako katika nchi mbalimbali, wako maeneo mbalimbali, haya tunakwambia sisi tunataka tuwasomeshe na vijana na elimu mbalimbali. Tumesoma vitu vingi sana, na sisi vile vile kuwafanyia watu dua ambao wanapata mitihani mbalimbali, na ni sehemu ambayo itakuwa ni sehemu center ya dini katika mambo ambayo tumepata jengo hili la Waislamu. Kwa hiyo tunahitaji msaada wako. Mimi nasema kwamba nakwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuandalia mahali pazuri sana. Tukifanya mema tumeandaliwa mahali pazuri. Tunahitaji 600,000, matofali 600 kuinua hili jengo kama mtakavyoliona hapo, matofali 600 kwa uwezo wa Allah Subhanahu, na ujenzi unaendelea tena kwa spidi, lakini spidi ile inasababishwa na watu ambao tunawashukuru. Kuna watu ambao wako Marekani, dada zetu wako Marekani, sitaki nimtaje mtu jina fulani fulani, lakini kuna ndugu zetu wako, nahitaji sana Marekani kwa sababu Marekani au Amerika ndio asilimia kubwa ya misaada yetu sisi tunaoipata.
Inatoka Marekani katika watu ambao wanapenda kusaidia kheri na maeneo mengine. Hawa nawataja kwa sababu wanajitahidi sana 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 katika kheri. Na nchi nyingine Omani, walhamdu, Uingereza, sijawasahau ndugu zangu wa Uingereza. Uingereza vile vile watu wa Kenya, watu wa Tanzania ndo wao ndo waanzilisha, maana wao ndo wa mizizi, yani Tanzania ndo yenyewe. Nikisema yenyewe maana wao ndo walioanzisha hata harakati zimeanza hapa. Kwa hiyo na wao vile vile nawashukuru sana biidhnillah tabaraka. Lakini tunasema kwamba tunahitaji matofali 600. Mimi wallahi nikisema haya basi ujue naumia katika moyo kuona kwamba jengo halisimami kwa spidi. Na nikisema kwamba tunaomba, basi tunakuomba wewe ambaye unafuatilia channel hii, ambaye unaona tunaelezea mitihani ambayo ujitibu kwa ajili ya Allah na tukufanyie dua katika ambalo utaitoa sadaka yako ambayo utaitoa, tunakwambia basi hebu changia 600,000. 600,000 si kama utachangia peke yako, labda huyu akitoa 200, huyu akitoa 300, tukipata matofali yetu 600 tunafika hatua kuinua jengo letu na likafika hatua nzuri kabisa kwa uwezo wa Allah Subhanahu. Kwa nakwambia ardhi ambayo unatembea usidhani kwamba labda ardhi ile utaishi milele. Ardhi inakwambia ya ibn Adam, e mwanadamu, tamshi ala dhahri wa masiraka fi batni, unatembea katika mgongo wangu utakwenda kulia katika tumbo langu. Wataakulu alharamu ala dhahri, unakula vya haramu katika mgongo wangu. Thumma taakulu qadudu fi batni, lakini kisha utakuja kuwa chakula cha wadudu katika tumbo. Lakini kuna watu ambao wamefanya kheri katika makaburi yao mpaka leo hai. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatun bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Inda rabbihim yurzaqun, wangesema inda rabbihim, kwamba usiwaite wale ambao waliokufa katika njia ya Allah kwamba wamekufa, bali kwa Allah wanaruzukiwa. Sasa utashangaa maiti anaruzukiwa nini kwenye kaburi na kashakuwa mchanga? Hapana, roho yao iko hai, anaruzukiwa na Allah na Mungu anajua anamruzuku nini. Kwa umechokitoa kwa ajili ya Allah, tutoweni kwa sababu ya Allah. Ningeomba tupate matofali 600 kwa ajili ya kituo chetu kikubwa cha dua, kituo cha mambo ya dini, kituo cha madrasa, kituo cha kutoa elimu. Hizi elimu ambazo na matabu haya tumeyapata, tunataka tuyafundishe Qur'ani, tufundishe vitabu vingi sana kwa uwezo wa Allah. Kwa hiyo wewe unatoa basi unakwenda kumsomesha mtoto apate elimu kubwa kumsaidia katika hali yake ya maisha. Kwa hiyo ningeomba inshallah matofali 600, mwenye kuwa nacho. Matofali 600 ni 600,000. Akijitolea mmoja tu Mungu kampa mwenye uwezo wa kutoa, maana kutoa ni moyo, sema uwe na vitu basi utatoa matofali yako 600, huyu katoa 300, katoa 200, tukafanikisha jambo hili. Sheikh Salum Damba, ndoto ya kuona vitu vya asili ni ndoto mbaya, usikubali kuingizwa katika asili, ndoto ya mashetani, uitafute na kufanya dua hii kwa muda wa siku 7. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.